Zakaria Obadi, katibu wa Chadema kanda ya Victoria, mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyofahamu kwenye mkoa wetu huu wa Mwanza tulipotelewa na kijana wetu, kiongozi wetu, mwanachama wetu na wengine ni mtoto wao, anaitwa Amani Mohamed Manengelo, na alipotea tarehe 14 mwezi wa pili, na hadi leo tunaongea ni siku 13 hatujui Manengelo yuko wapi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wa ulinzi na usalama, kwa sababu wewe unabeba image ama sura ya usalama wa mkoa huu na unasimamia vyombo, na kwa sababu jambo hili lina sura pia za kisiasa, kwa sababu aliyetekwa ni mwanasiasa wa mkoa huu, katibu wa baraza la vijana mkoa, mwenyeji wa Misungwi, ni mwanasiasa. Na kwa sababu kumekuwepo na rekodi nyingi za wanasiasa ambazo ziko wazi, wanaokosoa kosoa wamekuwa wakipotea. Wengine walipotea wakapatikana, wengine walipotea mpaka leo hatujui wako wapi. Kwa hiyo unaowaona hawa ni viongozi wa chama na wanachadema wamekuja kusikiliza, na kwa sababu hili jambo limebeba sura ya umma, si vyema likawa la viongozi tu, ama viongozi wakalisikia halafu wakaenda kushusha taarifa. Ili tuwe na ushirikiano wa kudumu na unaofaa na wenye afya, tukaona ni vyema sisi viongozi tuje, lakini kama kuna watu wangekuja kama walivyokuja hawa, na wao pia hatuwezi kuwazuia kwa sababu wana maslahi na hili jambo. Kama ambavyo ungekuwepo mgogoro wa ardhi kwa mfano, wale wote ambao wangehusika kwenye mgogoro wa ardhi ungewasikiliza. Kama ambavyo ungekuwa mgogoro wote ule ndani ya mkoa huu, hata ungekuwa maelfu ya watu, ungeweza kuwasikiliza bila kujali wako wangapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichotuleta ni hicho. Na bahati nzuri nashukuru kwa kweli, jana tuliongea na wewe na baadaye tukachati, nikatoa ufafanuzi wa jambo fulani. Nikuondoe tu hofu kwamba sisi ni raia wa Tanzania ambao tunaheshimu sana sheria za nchi hii, na sisi hatuna ofisi zingine za umma isipokuwa ofisi ya mkuu wa mkoa ama ofisi zingine ambazo zinawajibika kwa wananchi. Wewe ni kiongozi, ukiwaruhusu watu waongee, wana venti. Hawa wamepotelewa na ndugu yao, wana maumivu fulani, wana hofu pengine nao watachukuliwa. Kazi ya kuongozi ni kuwaruhusu watu wa venti na kuwapa matumaini kwamba hili jambo tunalifanyia kazi. Lakini pia kwenye hili jambo tusiongelee tu kwamba kupatikana kwa Manengelo, tuangalie pia namna ya kukomesha. Maanake tusije tukampoteza huyu, lakini kesho tukampoteza mwingine, kesho Obadi na mwingine na mwingine. Lazima tuwe na mkakati. Na hili jambo tunalitazama kwa sura mbili. Moja, kumwokoa Manengelo apatikane akiwa hai. Pili, kukomesha hii tabia ya watu kukamatwa kamatwa kienyeji. Serikali ina vyombo vyenye uwezo sana, vyenye weledi sana. Ninaamini ikiamia kusimamia haya mambo yatakomeshwa mara moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja kupata taarifa ya Amani Manengelo, lakini hawa wanachama ambao wamekuwa wakifanya kazi na Manengelo, kiongozi mwenzetu, wapate neno kutoka kwako. Hii habari ya Manengelo imefikia wapi? Lakini pia lazima tuweke mkakati kama Mwanza, kwa sababu lazima tufikirie ikimwanza. Hivi Mwanza, hivi vitu vya kutekana kwa nini vifanyike? Na kama watekaji mpaka walikuwa na pingu, was it ilikuwa connected kitaasisi ama ni mtu mmoja tu ambaye ana utovu wa nidhamu alichukua pingu akaenda kufanya hicho kitu? Lazima vitu kama hivi lazima tushirikiane kwa pamoja, lakini tukianza kutiana hofu, tunatishana hivi, haitakuwa salama sana Mwanza yetu na nchi yetu kwa ujumla. Hadi tunaongea leo, huyo dada ambaye ndio alienda kutoa taarifa na viongozi wetu wa chama kituo cha polisi, hadi leo yuko ndani ameshikiliwa. Ninadhani hata kama kuna uchunguzi unafanyika, tusiumize watu wengine kwa sababu tunamtafuta Amani Manengelo. Tumtafute Amani Manengelo bila kuwaumiza ambao hawajahusika moja kwa moja. Huyo dada, na kwa taarifa Mheshimiwa RC, ninaambiwa ni mjamzito kwa namna ambavyo aliwaambia viongozi wetu, na ujauzito huo ni wa Manengelo. Sasa huyo dada amewekwa mpaka leo siku ya 13 yuko ndani, hajaachiwa.
Mimi nadhani jeshi la polisi na mkono mrefu sana, na hauwezi ukakimbia hii nchi ukakimbia popote pale. Mnaweza mkaweka utaratibu wa dada huyo aachiwe huru, lakini akawa anafuatiliwa, ama kama kuna jambo linamhusu aende akaripoti. Kumfanyia detention mtu kwa siku 13 ni tayari ni kumtumikisha adhabu ambayo pengine yeye hana hatia kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona na lenyewe tuliseme, kwa sababu dada ni kama vile hana mtu wa kumsemea kabisa. Hadi tunavyoongea yuko ndani Misungwi, hajaachiwa, na yeye alienda tu kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa za kupotea kwa rafiki yake Amani Manengelo.
Katika jamii wanamuelewa hivyo. Ni kijana ambaye wazazi wake walifariki, baba alifariki na mama alifariki, lakini pia akalelewa kwa babu yake, kwa mzee Muhammad Manengelo. Sasa huyo kijana amesoma, amemaliza kusoma. Katika habari ya ajira akaona kwamba ajiajiri kwenye siasa. Siasa alizokuwa anazifanya ni siasa safi, ambazo ni siasa zenye mashiko. Hakuwa na ugomvi na mtu yeyote yule. Ninaamini siku hiyo aliniambia huyo kijana, wakati huo ninajiandaa kwenda Ikungi kwa ajili ya mwenyekiti wa taifa. Sasa akaniambia, mheshimiwa mwenyekiti, usiende Ikungi, kuna msiba umetokea siku ya tarehe 13. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akanipigia simu yeye kijana, usiende Ikungi, kuna msiba, muasisi wa chama amefariki Kolomije, kwa hiyo unatakiwa kwenda kuzika siku ya tarehe 15. Kijana nikasema kwamba haina shida. Basi nikamteua mwenye nani, mjumbe mkutano mkuu wa taifa akawakilishe ili mimi niende nikazike. Nikamuuliza kwamba na wewe vipi? Akasema kwamba mimi tarehe 14 tutaenda kuandaa maziko ya mzee. Akasema kwamba haina shida. Ila mimi nikamwambia kwamba tarehe 15 nitakuja kwenye siku ya mazishi. Ni kweli tukawa tumepanga hivyo. Sasa tarehe 14 hiyo akanitafutia usafiri yeye mwenyewe kwenda kwenye maziko kwa ajili ya tarehe 15. Siku ya tarehe 15 tumeenda kwenye mazishi. Tumefika kwenye mazishi tukamaliza. Nikauliza kwamba mbona huyu kijana simuoni? Tukatafuta kwenye simu hapatikani. Basi tukaona kwamba ngoja tuache siku ya Jumamosi. Jumapili tukamtafuta tena hapatikani kwenye simu. Basi sasa nikamwambia katibu wangu wa wilaya kwamba hebu fuatilia, kwa kuwa anaishi hapo nani Misungwi, fuatilieni hapo. Kweli wamefuatilia, ikaonekana kwamba yule kijana, labda niwaondoe tu kwamba sio kwamba amepotea, huyu kijana ametekwa. Alitekwa kwa sababu walikuja watu, mama mmoja ambaye alimteka kwanza rafiki yake wa kike, baadaye yule rafiki yake wa kike akaambia kwamba mtafute Amani, sisi hatuna shida na wewe, tuna shida na Amani Manengelo. Kweli yule mama akawa amempigia simu, yule kijana akawa amekuja. Baada ya kuja hapo ndio akatekwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaomba kwa sababu wewe ni mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, huyu kijana wetu tunaomba mtusaidie ili aweze kurudi, kwa sababu siku ya tarehe 19 mimi mwenyewe huyu nilipigiwa simu na ndugu zake, wakaniambia kwamba simu ya Amani inapatikana siku ya tarehe 19, siku ya Jumatano wiki iliyoisha. Kweli nikapiga simu. Nilivyopiga simu ikaita, ikapokelewa ile simu, lakini hakuzungumza chochote, akawa yuko kimya. Simu imepokelewa. Nimepiga nasema kwamba vipi, mbona huongei? Iko kimya. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kulingana na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vina weledi mkubwa, tunaomba hata ikiwezekana, kwa sababu simu ilipatikana, kuna utaalamu wa kutrack ile namba, tukamwona ndugu yetu ambapo yupo, ili aweze kuja kujumuika pamoja na sisi tuweze kujenga hii taifa kwa pamoja.
Mimi naitwa Fred Michael Masele, ni mwenyekiti wa baraza la vijana kanda ya Victoria yenye Mwanza, Geita na Kagera. Tungetamani sana leo kwenye majibu yako utupe majibu ambayo pengine yanaweza kuwasaidia vijana wenzetu walioko hapa, lakini pia kuwasaidia Watanzania kufahamu huyu ndugu yetu Amani Manengelo mpaka sasa aidha yuko wapi au hatua kiasi gani ambazo zimechukuliwa kuhakikisha kwamba anapatikana, kwa sababu Kuna baadhi ya maswali ambayo yamekuwa bado yanatusumbua kwenye kichwa, kwamba yule dada yule Pendo ambaye kimsingi ndiye ambaye alikuwa anakwenda kuonana na Amani Manengelo, na baada ya hapo yule dada alikamatwa. Pamoja na yule dada kukamatwa, simu yake ile ya mawasiliano, ile namba ambayo ilitumia kumpigia ilifutwa, lakini bado yule dada kwa sababu amekamatwa, ile namba yake tu, mawasiliano yake tu, kama yangeweza kutumika vizuri, pengine yangeweza kwenye mfumo aidha ni wa Vodacom, Airtel, kwa line ambayo anatumia, yangeweza kuonesha yule mtu ambaye alimpigia yule dada kuja pale ili Manengelo aweze kupatikana. Ingeweza kutusaidia zaidi kupata mwanzo mpya wa kufahamu sasa yule mhusika ambaye alitumia mawasiliano kwenye mfumo wa mawasiliano ya kampuni la simu amesajiliwa kama nani kwenye laini yake, ili tusaidie pengine kuanza kujua kwamba muhusika yule sasa ambaye wamehusika kwenye kwenda kumkamata au kumchukua Amani na kumpoteza. Kwa hiyo tungetamani pengine majibu yako yatupe picha pana zaidi ya jitihada gani ambazo mmeendelea kuchukua juu ya jambo hili.
Ninaitwa Boniface Nkobe, ni katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza, ambapo huyu kijana aliyetekwa ni sehemu ya ofisi yangu, sehemu ya wasaidizi wangu.
Sisi tumekuja kusikiliza RC anasema nini juu ya yale tunayoyaamini kwamba majibu yake yanaweza kawa na faraja juu ya kijana wetu aliyefanyaje, aliyepotea. Ndiyo ajenda ya msingi. Tunaweza tukawa na mapungufu, lakini mapungufu yetu yasisomeke kama matatizo, kwa sababu tunayemtafuta hajulikani kama anakula au hali, kama ni mzima au amekufa, ana familia na watoto. Baada ya vitisho hivi, familia ya Manengelo mpaka tulipo hapa haijulikani iko wapi, imekimbia. Babu haonekani, hatujui yuko wapi na ni mgeni mjini. Kaka yake hajulikani na ni mgeni mjini. Kwa tunaingia kesi ya pili baada ya yeye kutusuluhisha, tukamtafute mzazi na ndugu wa nani? Wa Manengelo, kwa sababu ya uzidi Nyamagana sio sawa. Jambo hili Mheshimiwa RC, msituchukulie sisi wanasiasa wa mkoa wa Mwanza kama wahaini. Tuchukuliwe kama sehemu ya wakazi halali wa Mwanza walio na uwezo wa kufika na kusikilizwa na kufanya utatuzi wa nini kinafanyika kwenye Mwanza yetu. Kwa sababu mimi ni msehemu ya viongozi wako wa RCC, kamati ya ushauri wako ya mkoa, unapotualika penye changamoto tujadiliane.
Chadema wanauliza, wanafuatilia tukio la kijana, na sisi majibu tutawapa. Mkija leo tutawapa, hata mkisema bana baada ya wiki moja tunataka tuje tena au kesho, lakini itategemea na tukio hili limefikia hatua gani. Lakini kwa hiyo yako mambo ambayo siwezi kuyasema hadharani. Nikiyasema hadharani, maana yake yanaathiri pia uchunguzi unaofanya nini, unaoendelea. Kwa hiyo ndio maana hata mlipo viongozi waliponiambia viongozi na wanachama wanakuja kujua hatima yako mambo naweza kuzungumza katika capacity ya viongozi wao kama viongozi wayafahamu, lakini yako mambo ambayo siwezi kuyazungumza kwa viongozi na wanachama, kwa sababu leo ndio maana hawa wanahabari wote hawa sijui wametokea wapi, na mimi nikasema waacheni waje, na yoyote yote yanayosemwa katika ukumbi huu yaacheni tu, kwa sababu mimi sioni kwamba kuna mgogoro wote hapa. Ndio maana hata hatukuwazuia wanahabari, kwa sababu pia tungewazuia wanahabari wangesema kuna jambo tunalolificha. Si tunaficha kitu gani hapa? Kwa kufanya hivyo tunahatarisha hata huo uchunguzi wenyewe. Kwa mfano, anasema binti aitwaye Pendo kuachiliwa kwa sababu leo amekamatwa siku ya 13. Huyu Pendo ndiye rafiki au mpenzi wa Amani, regardless ana ujauzito. Huyu Pendo yule Amani amekamatwa na hao ambao hatujawafahamu ni wakina nani, akiwa kwa Pendo. Pendo amelala siku hiyo aliyokamatwa usiku, hakutoa taarifa kwa mtu yote. Siku ya pili hakutoa taarifa hata kwa majirani wala kwa jeshi la polisi. Huyu Pendo siku ya tatu hakwenda polisi wala kutoa taarifa, akiwa anafahamu kwamba Amani amekuwa kwenye chumba chake, Amani amekuwa naye, Hao waliomkamata yeye ameshuhudia prosesi zote, hakutoa taarifa. Aliyeenda kutoa taarifa polisi siku ya tatu ni yule mwenyekiti wa Chadema wa ngazi gani? Misungwi pale, ngazi ya wilaya wa Bavicha. Sasa yawezekana mkahisi kwamba Pendo anaonewa, lakini katika uchunguzi Pendo imeonekana ni mmoja ya watu muhimu sana. Je, akiachiliwa kama anawafahamu wale watu, akiwasiliana nao, hawezi kupoteza uchunguzi? Sasa masuala ya technical, masuala ya uchunguzi wa kipolisi, mimi mkuu wa mkoa wala sina mamlaka ya kuyaingilia, kwa sababu nia yetu tumpate Amani. Tunampataje Amani kama sisi wale wote wanaoshikiliwa tunawaonea huruma kwamba waachiwe? Je, wakiachiwa wakaathiri mwenendo wa uchunguzi? Sasa amesema mwenyekiti wa Misungwi kwamba hawa polisi wana utaalamu wa kutrack namba. Sitaki kudisclose event ya hili tukio, nataka kutumia tukio jingine linalofanana na hili kuelezea, kwa sababu limeshapitwa na wakati. Hapa tulikuwa watoto wawili wametekwa hapa, tukatumia uchunguzi. Baada ya wiki moja wale watoto kwa kutrack hivi hivi, wale watoto wakafanya nini? Wakapatikana. Sasa kwa hiyo unaposema kwamba tunao utaalamu wa kutrack namba, ni kweli tunao, na mimi najua kwamba detectives zaidi ya watano wametumwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi, na uchunguzi unaendelea. Sasa mkitutaka sisi ndugu zetu wa Chadema tuanze kueleza kimoja kimoja na nini kinachofanyika, maana yake adui naye si atakuwa anasikiliza maelezo yetu, na yeye si atakuwa ana counter activities zetu. Sasa hapo uchunguzi huo nyinyi wenyewe kwa fikira zenu utakuwa nalenga kumpata Amani au utakuwa unachelewesha jitihada za kumpata Amani? Lakini wakati nyinyi mnadhani kwamba serikali imelala, si tunajua serikali ipo kazini. Hatuwezi kusimulia serikali inafanya nini kwa kila mtu. Tukifanya hivyo tunafanya makosa. Lakini mimi naamini jitihada zikiendelea na tukapata mafanikio, na nyinyi mtajitokeza, na hata hiyo familia yake itajitokeza, italipongeza hili jeshi la polisi ambalo kwa sasa mnadhani kwamba halifanyi chochote katika kumpata huyu mtu. Lakini kuhusu swala la hajapotea ametekwa, kupotea ni vile mtu hajulikani aliko na nini. Utekaji ni kama huu uliofanyika. Tunachotofautiana hapa baina ya wazungumzaji na wanachama wa Chadema, wako wanaoamini kwamba kitendo hiki kimefanywa na serikali, na ndio maana mmoja akasema ni tukio la kisiasa. Lakini swali tujiulize, kama kitendo hiki kimefanywa na serikali kwa maslahi gani? Hivi Amani ana madhara gani kwa serikali ya nchi hii na mkoa wa Mwanza? Kama yapo mimi labda sijajua, lakini ni kijana mzuri, kijana mwema, kazi zake amefanya siku zote, yuko kule Misungwi, ni fundi ujenzi, hana ugomvi wote na serikali. Serikali imteke impeleke wapi?